Kwa hiyo hicho ndo ulichokuwa unataka kukitambua? Ikiwa haujui kwamba unajiingiza kwenye vita kubwa sana ambayo hautoiweza.
Kwa kuwa nilizaliwa na mwanamke ambaye hakuthaminika siku ambayo ananizaa. Hata mimi sina thamani yoyote ile ya kuhofia jambo. Lakini pia hakuna kiumbe yoyote yule ambaye anaweza kunizuru.
Umeingia kwenye vita kubwa sana na mimi ambayo sidhani kama utaiweza.
Labda nikwambie, sijawahi kumhofia kiumbe yoyote yule. Na hili nilijua toka siku ya kwanza namzika mdogo wangu. Niliona hili na kuapia kuwa wote waliohusika juu ya kifo cha mdogo wangu watalipa kwa aina yoyote ile. Sitomwacha hata mmoja. Naitwa Mzidole.
Hiki unachokifanya kina madhara makubwa sana kwenye maisha yako, na sio kwako tu, kitawasili mpaka watu wote wanaokuzunguka. Kwa hiyo nakusihi kijana, achana kabisa na hii vita, huniwezi.
Pamundo pawaka waka pamundo.
Pawa.
Pamundo pawaka waka pamundo.
Pawa. Pawa.
Leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana, na tayari ishara njema ya nyota imeshawaka. Zita Mwanakombo, waeleze.
Wena.
Waikanda.
Ishara ya mfupa ambao tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu sana imekamilika, na muda sio mrefu atakwenda kuwa sadaka katika mzimu wa Sunubi, na hivyo tutajivunia kuishi milele bila ya kufa. Maana hilo waliopita walishindwa kulitekeleza, ila sisi tutalitekeleza.
Pamundo pawaka waka pamundo. Pamundo pawaka waka pamundo. Pamundo pawaka waka pamundo. Pamundo pawaka waka pamundo. Pamundo pawaka waka pamundo.
Huu ndio utakuwa mwisho wa macho yako kuona na mdomo wako kufunga milele. Naitwa Zita Mwanakombo. Nakula na kupakua ugali ulipo.
Dada, samahani, sijaona chochote mimi. Nisamee, sijaona chochote.
Mtukufu Zonabu, ungali mwene.
Ungali mwene.
Ujio wako unaonekana kuna jambo, mtukufu Zonabu. Ni jambo gani limekufanya ufike kwenye himaya ya mtu mdogo kama mimi?
Ni kweli, ila sio mkaaji, japo ni muhimu sana. Nashindwa kuelewa ni kwa nini mpaka sasa haujawakilisha sadaka uliyotuahidi, ikiwa unajua kabisa kuwa muda sio rafiki.
Ni kweli. Isipokuwa nilikuwa nasubiri usiku wa mwezi mwekundu ufike, kwa sababu mifupa ya mwanangu ile ya hazina bado haijakamilika. Nahisi kuna mtu anatia uzito kwenye jambo hili.
Sijaja hapa kusikiliza hoja zako. Labda nikukumbushe kitu. Kama mzimu wa Sunubi ukiamka, basi mwili wako ndio itakuwa sadaka pekee ya kuweza kumpoza ili tuzungumze naye.
Mwasi. Kwa hiyo wewe ndo unajiona bingwa sana kuchukua wanaume za watu, au unajiona nani labda katika mji huu?
Samahani dada yangu, na mambo mengi sana ya kufanya. Kama hauna kitu cha msingi cha kuzungumza, naomba niondoke.
Ndiyo, unaweza ukaenda, ila usahau kuwa adui anayekujua ni rahisi sana kukumaliza kuliko yule asiyekujua. Ulijiona mwamba sana kumfanya Maguzo akanisahau na kuja kuishi na wewe, hali ya kuwa mimi niko hai. Umechezea pabaya Mwasi. Naitwa Zita Mwanakombo. Nakula na kupakua ugali ulipo. Nitakunyoosha.
Sikiliza nikwambie binti, wewe ni kanga mdogo ambaye haunitishi. Mimi ni tausi ambaye nimeficha uhalisia wangu. Alafu maneno yako yanitishi, maana wewe ni binti mdogo ambaye bado hujajua kujisafisha. Nisikilize. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, mwili wa mapenzi.
Vipi mke wangu, alikuwa anakuambia nini yule mwanamke?
Hakuongea chochote kile cha maana. Mimi kwangu niliona kama ananipigia makelele tu. Lakini ameongea kitu kimenistua kidogo.
Ni kipi hicho mke wangu? Au unaogopa atakupiga? Subutu we! Nitapiga yeye na ukoo wake mzima. Hataamini mama yangu mwanamke. Nakwambia hivi, mimi ndio bongera bwana kipisi cha mtu hapa. Hakuna atakayenitingisha. We mwenyewe si unanijua? We mtoto ni kutulia hapa tu mzee ni gambani namna hii tu. Tunacheza huku. Unatulia, mambo yanakwenda. Au unasemaje? Sikiliza, achana nayo. Sawa bana.
Mume wangu. Lakini the way alivyoongea inaonesha ana nguvu ya ziada. Na kama sio hivyo, inanipasa niwe makini sana. Maana sio kwa kujiamini kule.
We unatishika bure mama. Wasiwasi wako nini bwana? Wewe si uko na bongera bwana hapa nini bwana wewe? Mimi ndio hapa mwenyewe unajua hapa.
Kiukweli bado sijakata tamaa kuhusu kifo cha mdogo wangu, na nina imani kuwa bado anaishi na nina uwezo wa kumrudisha tena kuwa hai, kwa sababu nilifanikiwa kwenda kwenye kaburi lake, lakini sikukuta mwili bali nilikuta mgomba.
Na huo uthibitisho umeupata wapi? Au siku hizi ndugu yangu unaanza kuchanganyikiwa tangu upotelewe na mdogo wako? Hivi kwa nini Mzidole ili jambo siliache tuliende?
Sio rahisi kihivyo Sengo, sio rahisi. Jana nilienda kwenye kaburi lake na nikafukua, lakini sikukuta mwili wake, bali nilikuta kipande cha mgomba ambacho kimefungwa na kitambaa chekundu na cheusi. Na hii ni dhahiri kuwa mdogo wangu bado yupo anaishi. Kuna sehemu tu yupo.
Yaani nataka kusema kwamba umeenda kufukua ile kaburi tulilozika. Wewe ujasiri umeupata wapi baba? We baba we. Au wewe ni mchawi ndugu yangu? Ha? Mimi ngoja nikushauri tu kitu ndugu yangu. Ngoja nikushauri kitu. Yaani hii vita ambayo wewe unataka kuianzisha ni vita kubwa sana. Na watu unataka kuanzisha nao vita ni watu hatari. Kwa ushauri wangu wa bure ni bora tu jambo ukaliachia tu njiani. Achana nalo kabisa.
Upo sahihi. Upo sahihi Sengo. Lakini sitaki kujua kuwa ni watu wa design gani ambao napambana nao au wana nguvu kiasi gani. Ila ile ni damu yangu mimi. Na ninakuahidi kuwa nitamrudisha kuwa hai tena kwa namna yoyote ile, na ataishi. Naamini hivyo.
Bila shaka utakuwa unanikumbuka, japo unadhani siku ile sikukuona.
Mimi mbona sikufahamu na sijawahi kukuona popote pale. Labda itakuwa tu umenifananisha. Mimi nikuombe samahani sana kwa kuwa umenifananisha tu. Usifanye hivyo kaka.
Ila nilikuacha kwa sababu bado una msaada kwangu, ila msaada utakapoisha basi utakuwa sadaka, japo sikuambii ni lini. Siku yako inakuja.
Leo umeniotea, nitakuonesha.
Mme wangu, mme wangu, mme wangu.
Subiri, subiri.
Fungua.
Subiri. Wewe vipi? Unatoka wapi sasa hivi?
Mme wangu, haja ndogo ilinibana, mimi mwenyewe sijui nimetokaje.
Mwasi, acha kunizingua ujue. Wewe uniambiaje umeenda kukojoa wakati mlango ulikuwa umefungwa? Umetoka toka vipi?
Mme wangu, mimi sijui chochote. Nielewe.
Wewe.
Wena. Huyu ndiye ambaye anaweza kuufanya utawala wetu ukaishi milele, kwa sababu damu yake ndiyo funguo ya kuweza kufunga mzimu wa mauti katika utawala wetu, na hakuna mchawi yoyote yule atakayekufa. Sisi sote tutaishi milele, kwa sababu hiyo ndiyo ndoto yetu.
Mtukufu Malikia, hii ndiyo damu yangu ya mwisho iliyobakia. Sina mtoto mwingine wa kumlisisha kuendeleza imani. Kwa nini msinibadilishie sadaka? Naomba sana.
Mzee Dimbwimbwi, furaha ya uchawi ni kupitia uchungu mara zote, na ndiyo maana kila wakati tunapewa mitihani yenye kuumiza nafsi zetu, na hatuishii hapo. Tunachopambania kwa sasa ni kuweza kupata mfupa wa uzao wako, ili sisi sote tuweze kuishi milele, kwa maana ukoo wako ni ukoo teule, na kila baada ya miaka 70 huwa anazaliwa mteule mmoja tu ili kuweza kulikamilisha hili. Sema kuna kuwaga na ugumu tu, na ndiyo maana wakubwa zetu wamepotea.
Kizuizi? Kizuizi gani tena hicho? Na kwa nini ilishindikana miaka yote hii? Na wewe unataka kulitimiza hili? Mbona inaonekana ni rahisi sana kama ni hivyo?
Rahisi unasema wewe Mzee Dimbwimbwi. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini karne zote ilishindikana? Na mfano mzuri ni kwako wewe Mzee Dimbwimbwi. Inavyoonekana utashindwa kulitimiza hili.
Hapana. Kwa nini unasema hivyo mtukufu Malikia?
Pindi inapozaliwa damu ya uteule baada ya miaka 70, basi huzaliwa damu ya ukombozi. Na hiyo ndio sababu tunashindwa kutimiza hazima yetu. Kwa hiyo tumaini letu lipo katika mifupa ya mwanao Mzee Dimbwimbwi. Usilisahau hilo.